Asante sana. Ni mwanahabari wetu huyo Marianne Nyambura akitueleza hali halisi vile ilivyo kufuatia agizo ambalo lilikuwa limetolewa na muungano wa Azimio, ikizingatiwa kwamba muungano huo ulisitisha maandamano ya leo na badala yake kuagiza wafuasi wake kuwakumbuka waliouawa pamoja na wale waliojeruhiwa kwenye maandamano kwa kuwasha mishumaa na kufanya ibada. Viongozi mbalimbali wa muungano huo wamepanga kutembelea waathiriwa katika hospitali kadhaa hapa jijini Nairobi. Baadaye tutakuwa tunaangazia wako katika hospitali gani ili kuweza kukupasha yale ambayo yatakuwa yanaendelea. Kwa sasa tuelekee Kisii tupate kujua hali iko namna gani, manake katika maeneo mbalimbali shughuli hiyo ya kuwakumbuka waliojeruhiwa na kupoteza maisha kwenye maandamano hayo inatarajiwa kufanyika ikiwa ni pamoja na kuwasha mishumaa. Hebu tuangazie huko Kisii ni shughuli gani ambazo zinaendelea, na moja kwa moja nampokeza mwanahabari wetu Crispin Otieno. Kwako Crispin.
Naam, shukran sana Mwanahamisi, ulivyosema tayari nimefika katika mzunguko wa Capital katikati mwa mji wa Kisii, na kama unavyotizama hapa nyuma yangu Mwanahamisi, ni wenyeji tu wa mji wa Kisii pamoja na wafuasi wa muungano wa Azimio wameitikia wito wa viongozi wao siku hii ya leo ambayo ilikuwa inapaswa kuwa na maandamano. Viongozi wa Azimio walisema kwamba wale wananchi wajitokeze na kufika maeneo mbalimbali ili kuwakumbuka wale ambao ni waathiriwa wa maandamano, wale ambao waliaga kutokana na maandamano iliyopita. Kaunti ya Kisii tumeona kwamba mpaka sasa ni takriban watu watatu ambao walikuwa wameaga dunia kutokana na maandamano hayo yaliyofanyika yapata wiki mbili iliyopita. Nataka tukuzungumza na baadhi ya viongozi wa kaunti hii ya Kisii, naye mwenyekiti wa chama cha ODM kaunti hii, tuambie umuhimu wa siku hii ya leo, kisha tuambie baada ya hapa hali itakuwa namna gani.
Jina langu ni Kerosi Ondieki. Mimi ndio chairman ya ODM na Azimio hapa Kisii. Leo tunaomboleza, tuna huzuni kwa sababu watu wetu watatu waliuawa hapa bila hatia. Walikuwa ni watu wanaandamana peacefully, walikuwa wanauliza haki yao, walikuwa wanauliza serikali haki, wakisema the cost of living imeenda juu, wakisema wanataka waonewe huruma, ndio hii serikali ilete cost of living chini. Wakawawa watu watatu. Hao watu watatu hawakuwa na hatia at all, ni watu walikuwa very peaceful. Na vile unajua hapa Kisii hakuna gari imechomwa, hakuna nyumba imeporwa, hakuna mtu yeyote amekuwa akipigana. Ni ukweli tulikuwa tunauliza haki yetu, lakini polisi walikuja wakapiga wao risasi. We condemn police brutality, na tunataka polisi wenyewe mukue na sisi mukikuja, because you are part of us.
Yes.
This country you are also suffering the way we are suffering.
Yes.
Tukiandamana mapema vizuri pole pole, tunataka na nyinyi mkae na sisi tuende pole pole so that our message can reach the authorities. Nia ya maandamano sio kupigana. Nia ya maandamano ni the message to reach the authorities who are concerned to know that we really have an issue. We cannot go to the streets if we don't have an issue. And the issue we have is the cost of living has gone up.
Yes.
And so we need that this cost of living should be addressed.
Yes.
And the people to address is the president of this country, Honorable Ruto.
Yes.
He is the one to listen to us. So, Mr. Ruto, please hear us.
Asante sana. Wacha sasa tupate maoni ya kina mama pia ambao wamefika hapa. Tutaanza na huyu hapa, tuambie unaitwa nani?
Mimi kwa majina ni Karo Nyamusi, mkaaji wa Kisii. Sisi tunalia kama wamama wenye watoto wenye wameuawa Kisii ni watoto wadogo sana, na hao watoto unapata sio wale walikuwa wanaandamana. Mtoto maybe anatoka shule anapigwa risasi anakufa. Tunalia kabisa. Mbona sisi kama hao watoto wetu walikuwa na silaha ya kupiga hao maaskari? Hawakukuwa naye, lakini maaskari hao wanatumia nguvu, wanapiga watoto wetu wanakufa. Tunalia sana kabisa.
Asante sana.
Nipe.
Aha. Haya, kuna mwingine hapa.
Usinichome. Mimi ni Rose, mwandamanaji mkubwa hapa Kisii.
Na nimekasirika sana kwa police officer. You police officer, you must be very careful. You are shooting people everywhere. Ni vibaya sana. We are suffering and we are mourning. Justice must be done. And I pray God to condemn you. Naomba Mungu apige radi maaskari wote Kenya. Full.
Tafadhali tutumie lugha ya heshima.
Asante ndugu yangu, kwa majina anaitwa Fred, mkaaji wa Kisii, na mimi ni mmoja wa wale ambao tunaomboleza vijana wetu Kenya mzima ambao walipatwa na janga la kupigwa marisasi. Wakati tunaandamana, tunaandamana kwa haki na tunataka habari yetu ifike kwa Ikulu ili iweze kusikizwa na tuweze kutatuliwa. Maisha yamepanda, yamekuwa magumu, chakula imekuwa ngumu kupata, ndio maana tunaandamana ili serikali iweze kushusha bei ya vitu, ndio watu wa Kenya wa kawaida waweze kupata hali ya kawaida irudi kawaida, ndio waweze kupata hata kujinunulia chakula, waweze kuishi kwa amani.
Asante sana. Haya, wa mwisho hapa.
Sisi kutoka hapa Kisii tunasema maandamano tulikuwa tunafanya kwa amani. Mbona wengine wanauliwa? Askari wetu tunawapenda pia. Nyinyi mnaona vile uchumi imekuwa mbaya, tulikuwa tunasaidia pia nyinyi mpate maisha iweze kukua mzuri. Tunaomba rais wetu Bwana Ruto ujaribu kuangalia maisha imekuwa ngumu sana, tusaidie kama sisi wa Kenya angalau tuishi kwa njia mzuri.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Mwanahamisi, kuna wale ambao pia tutakuwa tukizungumza nao hapo baadaye katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kwa hivyo ulivyosikia hapo ndiyo taswira kamili katikati mwa mji wa Kisii, wengi wakisema kwamba kando na kufika katika eneo hili watakuwa wakizunguka katikati ama maeneo mbalimbali katikati mwa mji wa Kisii, kisha watakuwa wanakongamana katika eneo ama katika mzunguko huu wa Capital. Kwa hivyo ni swala ambalo tunaendelea kuifuatilia kwa karibu, Mwanahamisi, na kisha tutakuwa tukiandaa katika taarifa zetu za hapo baadaye. Mwanahamisi, kwako studioni.
Naam, mwanahabari wetu huyo Crispin Otieno.